Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Hakuna kitu kizuri ambapo kila hatua ambayo unaipiga unaona nyuma yupo mama mzazi, na kila jambo ambalo unalifanya basi mama anakupa sapoti kubwa na backup kubwa zaidi. Hili limekuja kwa mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo mama yake ambaye ni Bi Sandra amekuwa na yeye bega kwa bega tokea siku akiwa hana kitu mpaka leo hii Diamond Platnumz anatambulika duniani kote. Bwana, issue nzima hapa naweza nikazungumzia kwamba Mama Dangote ameamua kusema ukweli na Diamond Platnumz mwenyewe ameamua kufunguka ukweli. Hii yote ni kutokana na familia yake iliyopo nchini Afrika ya Kusini, huko ambako imekuwa ikijiwekea makazi yake, lakini kutokana na taarifa ambazo zimetufikia hivi punde, naweza nikasema hii inaweza ikawa ni taarifa moja nzuri zaidi kwa upande wa mashabiki wa Diamond Platnumz na bibie Zari, la hata familia nzima na crew ya Wasafi. Lakini kabla ya yote, nini unataka kujua ambacho kimetokea? Kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtoto wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, jambo kubwa ni kutokana na ile issue ambayo imeweza kutokea jana. Jana kuna issue ambazo nyingi ziliweza kutokea, ukifuatilia kwamba jana Uhuru Stadium kulikuwa kuna jambo ambalo lilikuwa likifanyika na kuna mambo kama ya kina Adamu Mchomvu, lakini jambo kubwa zaidi ni lile la mtu mzima Diamond Platnumz na bibie Zari. Jana kuna gari ambayo kiukweli mpaka sasa majibu yake yamekuwa ni mazito zaidi, kwamba ile gari ni je, Diamond Platnumz ameweza kumnunulia bibie Zari au Zari ameweza kumnunulia Diamond Platnumz? Lakini mwisho wa siku majibu ni kwamba ile gari ameweza kuinunua Zari na hatimaye kumzawadia baba watoto wake huyo ambaye ni Diamond Platnumz, kwa sababu ile gari ina plate number ambayo inasomeka baba lao. Lakini ukiachana na hivyo, ile gari imeandikwa chini caption ambayo aliandika Zari, alimshukuru shemeji yake au kwa maana ya kaka yake ambaye alikuwa naye na kumwambia shemeji yako atakapokuja basi tutamkabidhi na liwe lake. Lakini baadaye tulikuja kuona Zari mwenyewe akipost caption nyingine na ambayo alikwenda Simba Diamond Platnumz kwenda kucomment pale na kusema kwamba Mama T katika ubora wake, na Zari yeye akajibu na kusema kwamba Baba T, Diamond Platnumz say it again Baba T, kwa maana ya mtu mzima Diamond Platnumz Simba. Lakini hilo lilikuja kuonesha moja kwa moja kwamba ukaribu ambao upo baina ya watu wawili hawa. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kuna taarifa ambazo Zari amekwisha zivujisha kwa watu mbalimbali kama Juma Lokole ambaye ni mmoja ya wasemaji wa hii familia. Mimi naweza nikasema hivyo, ukiachana na umbea ambao wamekuwa akiupiga mitaani na mitandaoni, Juma Lokole amekwisha clear kitu ambacho kinasemekana kwamba Zari tayari amekwisha tuma nauli au kwa ajili ya Juma Lokole kwenda nchini Afrika ya Kusini, na hiyo yote ni kwa ajili ya masuala yao ambayo yanaendelea. Tunatambua kabisa kwamba Juma Lokole amekuwa na ukaribu mkubwa zaidi na hii familia ya Diamond Platnumz na Zari hayupo mbali sana na hii familia. Lakini ukiachana na hayo, Mama Dangote mwenyewe ameweza kuhojiwa mara kadhaa na kusema kwamba anamtambua kama Zari ndiye mkwe wake, na hivyo basi hilo limeendelea kuwa ni jambo zuri. Zari ameamua kusema kwamba yupo tayari kuja nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kuonana na baba watoto wake Diamond Platnumz. Hilo haliwezi kupingika, lakini masuala mazima ya mahusiano basi hayo wanayajua wao na ni siri. Kwa hivyo ikitokea kwamba wana mahusiano basi kila mmoja atajua. Lakini ukija kwa upande wa Esma Platnumz ambaye ni dada mtu, yeye pia aliweza kumwaga siri nyingi zaidi akisema kwamba mmoja wa watu ambao anawahitaji katika maisha ya kuwa na kaka yake, kwa maana ya kwamba mawifi zake, basi cha kwanza ni lazima awe amesoma, ni msomi, lakini ukiachana na usomi awe ni mtu ambaye anachakarika, si mtu wa kukaa tu. Na hivyo basi Zari ana hizo sifa zote. Lakini pia vile vile alisema kwamba ni mtu ambaye awe mstaarabu na awe anaendana na kaka yake, bondi ziwe zinaendana. Na mwisho wa siku alipoulizwa, je, kwa wale maex wote ambao waliwahi kuwa na kaka yako unahisi ni nani anastahili kuwa na kaka yako? Hapo akawa ameweza kumtaja Wema Sepetu, Tanasha Donna, Hamisa Mobetto, lakini bila kumsahau bibie Zari Hassan Zari the Boss Lady, ambaye yeye amekuwa ni kipenzi cha Watanzania wengi, lakini pia vile vile kipenzi cha familia hii ya Diamond Platnumz. Esma alikiri na kusema kwamba Zari ana hizo sifa zote, lakini hata yeye anampenda Zari kwa sababu anaamini kabisa kwamba Zari ndiye wifi yake anayemkubali zaidi.
Mwisho wa siku Diamond Platnumz mwenyewe aliweza kusema kwamba kila kitu kinawezekana, hakuna kitu ambacho kinashindikana, kwa sababu tu wawili kama wanakuwa wamependana, basi hilo linaweza likawa ni jambo zuri zaidi, na hivyo basi kila kitu kinaweza kikaenda clear. Na mimi nasema kiupande mwingine, hawa watu wawili bwana wana siri nzito zaidi na wameendelea kutuwekea kiza kinene. Kwa nini wanafanya hivyo? Mimi nasema kwamba Diamond Platnumz na bibie Zari ni watu ambao nyota zao zimeng'ara, lakini ukiachana na hivyo basi mashabiki wameamua kujitolea kuwapenda kufa kupona. Mara kadhaa mashabiki wamekuwa wakidrop komenti zao na kuonesha hisia zao kwa upande wa watu hawa wawili, kila mmoja akisema kwamba watu hawa wanafaa kuoana, na hivyo basi ambalo limekuwa ni jambo zuri zaidi, wakionyesha hisia zao na kusema kwamba watu hawa wanafaa kuwa mume na mke. Na hivyo basi kiupande mwingine mimi naweza nikasema kwamba maombi siku zote au maneno huumba. Na hivi basi baada ya wawili hao kuonekana kulikuwa kuna sintofahamu baina yao, hatimaye walizimaliza zile sintofahamu na sasa mapenzi ni moto, kwa sababu tumeona kila kitu ambacho wanakifanya wameendelea kukivujisha. Ina maana kwamba wawili hao wana uhakika na kile ambacho wanakifanya. Lakini kauli kubwa ambayo ilikuja kuwachanganya watu ni pale ambapo mlezi wa WCB alisema kwamba yupo tayari kwa jana, wamekwisha jikamilisha kwa ajili ya kwenda kulipa mahali. Na Juma Lokole alikwisha tuvujishia siri na kusema kwamba mahali hiyo inaelekea nchini Afrika ya Kusini na si kwingineko. Hem, jiulize ni kiasi gani mashabiki wanawakubali watu hawa wawili Diamond Platnumz pamoja na bibie Zari the Boss Lady, au ni kipi ambacho kikubwa watu hawa walikifanya? Ukija kuangalia kweli hawa watu bwana wamekuwa na mchango mkubwa katika jamii, hivyo basi wamekuwa ni watu wa kujitolea. Kama unakumbukumbu vizuri siku za hivi karibuni ambapo janga la corona lilikuwa limeikumba dunia, Diamond Platnumz aliweza kujitolea misaada mingi zaidi kwa watu ambao hawakuwa na uwezo wa kuweza kuendelea kuingiza kipato chochote kile, kwa sababu tunatambua kabisa lile janga liliweza kudhorotesha vitu vingi, hasa watu kuweza kwenda makazini, na hivyo basi watu wakawa wanashindwa kujipatia kipato chao. Lakini pia vile vile hali hiyo iliendelea kwa bibi Zari the Boss Lady ambaye kiukweli amekuwa na mchango mkubwa katika jamii. Basi watu wanapaswa kuendelea kuwaombea na hivyo basi kuwatakia kila lenye heri ili wawili hao waweze kurudiana na kuweza kufanya vitu vyao kama ilivyokuwa awali. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema kila kitu huwa kinakuwa na mwanzo na mwisho. Hata kutengana kwao kulikuwa na mwanzo na hatimaye mwisho wake umeweza kufikia. Leo hii tunaona bondi ambayo inaendelea kutengenezwa na wawili hao ni kuendelea kuwaaminisha watu kwamba wapo pamoja tena, na hivyo basi watu tunaendelea kuona kabisa kwamba maendeleo ambayo yanaendelea kufanyika ni mazuri zaidi. Lakini jambo kubwa, familia nzima inamkubali bibi Zari the Boss Lady kwamba ndiye mkamwana au mke wa Diamond Platnumz. Nini maoni yako? Usisite kudrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa mbe bado huja subscribe channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. Baki nasi, asante sana.